Mtazamaji katika kipindi chako cha SwaggInTown, kipindi ambacho kinakutanisha wewe na mastaa wako, kipindi ambacho kinakufanya wajue mastaa wako wanavaaje, wanatokelezeaje, maisha yao yakoje, sana sana kwenye sanaa zao na jinsi wanavyovaa. Na leo tutakuwa na msanii mkubwa ambaye anaitwa Dogo Aslay, au wengi wanapenda kumuita Aslay kutoka Yamoto Band. Tunataka tujue Aslay anavaaje, anatokelezeaje, maisha yake ya usanii yakoje, maisha yake kwa ujumla yakoje. Je, anatumia shilingi ngapi anapovaa, anatumia shilingi ngapi anapotoka, ananunuaje mavazi yake, anapendezaje pendezaje. Ungana na mimi mtangazaji wako Happiness Chaula upate kujua mengi mengi. Usitoke kwenye TV yako, karibu.
Yeah.
Kama nilivyowaambia ndugu watazamaji wangu wa kipindi cha Swagg Intown, kama leo nitakuwepo na Aslay wa Yamoto Band. Karibu sana Aslay.
Asante sana.
Mambo vipi?
Safi.
Umependa outlook yako?
Asante sana.
Umependeza.
Na umependeza.
Asante. Karibu katika kipindi cha Swagg Intown. Watu wanataka kujua Aslay ni nani. Waambie watazamaji wako Aslay ni nani?
Da, yaani mtu asiyejua Aslay ni nani? Aslay ni mwanamuziki, ni msanii wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania. Ya, kwa hiyo kama hiyo Aslay mwanamuziki. Yeah.
Okay, kama mlivyomsikia, watu wengi tunajua kama Aslay ni mwanamuziki, lakini tunataka tujue undani wake zaidi. Ni mwanamuziki, amefanya kazi nyingi na saizi anawika na kazi zake nyingine mpya. Tunataka kujua vipi, mbona tunaona kuna kazi mpya na kazi mpya hizo umezifanya peke yako, ni imekuwaje yani au
Sio kitu cha kushangaa kwa sababu Aslay kama Aslay alianza peke yake, afu ndio ikaja kundi.
yes.
Kwa hiyo sio kitu cha kushangaa sana, ila kuna mabadiliko tu kidogo yametokea hapa kati. Kwa hiyo inabidi na mimi nitoe kazi za peke yangu na utakuja kusikia wengine watoa kazi za peke yao, lakini kundi bado lipo naendelea kufanya kazi.
Okay, tumeshasikia tayari wengine wametoa kazi zao peke yao na yeye Aslay katoa kazi zake peke yake.
Yeah.
Nataka kujua kwa nini imekuwa peke yako na mbona kwenye hizo nyimbo zako nyingine za kwanza tumeona kuna Mkubwa na Wanawe, lakini katika nyimbo yako hizi zote tatu, I mean ni tatu eh?
Ah.
Yes, ulizozirelease saizi hajatajwa Mkubwa na Wanawe. Kuna nini hapo?
Mkubwa na Wanawe nasimama na Yamoto, Mkubwa na Wanawe nasimama na Aslay. Na kama ushawahi kusikia interview moja alifanya Mkubwa, alisema sasa hivi ni ruksa kila msanii wa Yamoto Band kufanya kazi za mmoja mmoja.
Okay.
Kwa hiyo lakini ruksa yake ipoje? Kwamba unapofanya kazi ya peke yako unakuwa na management yako. Kwa kila mtu anayefanya kazi ya peke yake kutoka Yamoto basi anakuwa na management yake. Ndio maana unakuta katika nyimbo video zangu mimi huwezi kukuta Mkubwa na Wanawe. Yeah.
Kuna habari za chini chini za chini ya carpet kwamba kundi limevurugika na kundi haliko pamoja. Naomba uwahakikishie watazamaji wako kama kundi lipo au halipo, tuambie deep down.
Yamoto ipo na Yamoto ilitoa kazi yao juzi tu inaitwa Basi. Kwa hiyo mimi nafikiri nishakwambia mara kwanza kwamba Mkubwa alitoa ruksa baada ya kutoa Basi, akasema sasa hivi mnaweza mkafanya kazi za kila mmoja mmoja na kundi likaendelea kama kawaida.
Okay, na
Ya, kwa hizo nyingine habari tu za chini chini.
kuna utofauti gani kati ya wewe kutoa nyimbo zako moja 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 na kazi za kundi?
Mimi naona nipo kawaida kwa sababu nilianza peke yangu kama nilivyosema mara kwanza. Nilianza peke yangu, nilifanya kazi za peke yangu, baadaye nikaja na kundi. Kwa hiyo naona bado nacheza mwe mwe Aslay, Aslay, Aslay. Yaani vile vile.
Okay.
Yeah.
Tumeona nyimbo yako ya Angekuwepo Mama.
Angekuona.
Angekuona Mama, yes.
Yeah.
Nini idea ya ile nyimbo? Kwa sababu imekuwa ni nyimbo ambayo imevuta hisia ya watu wengi.
Idea ya nyimbo ile nimemzungumzia mwanamke ambaye anafanya vitu ambavyo mamangu kipindi yuko hai alikuwa anavipenda. Kwa hiyo wish mamangu angemuona yule mwanamke labda angefurahi na tabia yake. Nafikiri idea ndio ipo hivyo. Yeah.
Maisha yako sasa, tunaingia kwenye maisha yako kiujumla, kwa sababu hichi kipindi cha Swagg Intown. Kwa hiyo wewe tunakujua Aslay, una swag, una maisha yako, unavaa, tunapenda kujua unavalishwa na nani?
Mimi sina designer kusema kweli, kwa sababu kwanza watu wanaonizunguka tu madesigner tosha, kwamba marafiki zangu nini, lakini designer moja kwa moja sina.
Okay.
Kwa hiyo mimi mara nyingi najivalisha mwenyewe.
Hata kwenye show kubwa ambazo zinakuwepo ni kubwa ambazo
Ndio maana nikakwambia nilokuwa nao tu madesigner tosha, ni washikaji zangu nini. Kwa sometimes unavaa hiki nakwambia bwana badilisha, vaa hiki, vaa hiki. Ndio madesigner wangu, lakini sina designer wa kusema nimemwajiri labda ananivalisha.
okay.
Yeah.
Na unalionaje hilo? Unaona kama liko sawa au haliko sawa? Yaani kuwa na designer na mtu ambaye hana designer, vipi unalichukuliaje hilo? Haikupotezei muda wako?
Bado sitaki kuforce kitu ambacho sijafikia. Umeona? Tafika hatua nitasema sasa hivi Aslay lazima niwe na design. Lakini kwa sasa hivi naanza kidogo kidogo. Unajua sasa hivi kama nimeanza tena muziki.
Okay.
Yeah, vitu kama hivyo.
Nimelipenda hilo jibu. Kama umeanza mziki, nipe maana hiyo swala.
Kama nimeanza muziki kwa sababu nilianza Aslay kama Aslay nikaja na kundi. Sasa hivi nimeona tena Aslay kama Aslay. Kwani nimeanza tena Aslay kama Aslay. Ndio maana nasema kama naanza tena muziki.
Okay, ndugu mtazamaji Aslay kama Aslay ndo anaanza mziki na hana designer, ni kama anaanza mpya. Nadhani mwenye akili nyingi kamuelewa. Twende kwenye break fupi alafu tukirudi tutaendelea zaidi.
Ya mtoto usiukate. Samahani waiter, ongeza glass. Mhudumu, ongeza glass. Samahani waiter, ongeza glasi. Mhudumu, ongeza glass.
Karibu tena ndugu mtazamaji wangu wa kipindi Swagg Intown. Tumerudi tena tukiwa tena na Aslay. Tunataka tukwenda ndani tukujue zaidi. Tunataka tujue maisha yako, familia yako ikoje.
Mimi maisha yangu naweza nikasema maisha ya kawaida tu kama binadamu wengine wanavyoishi.
Yes.
Ya kikubwa naishi na familia yangu, ya naishi na washikaji zangu. Kawaida tu, tunakula kawaida, tunatembea kawaida, tunafanya mambo mengine ya kawaida ya kitu kama hiko.
That's nice.
Lakini ifika muda wa kazi tunakuwa serious na kazi. Ya.
Video yako ya Angekuona Mama ili gharimu shilingi ngapi?
Sidhani kama imefika hata 500,000 kwa sababu video yenyewe umeiona nimeshoot kijijini, sina gharama za mavazi, unajua.
Yeah.
Ya kwa hiyo kitu kidogo tu labda director ni kumpoza kitu kidogo kwa sababu director mwenyewe alikuwa director mchanga na yeye mwenyewe alikuwa anataka push kutoka kwangu.
Okay.
Yeye alikuwa anaomba tu bro, unaweza tukafanya kitu baadaye kaza kanipush na mimi mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa rahisi tu kwa upande wangu. Kwa hiyo haijagharimu hela nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mwanamuziki ambaye unawaza kuendelea mbele na tungependa kujua role model wako ni nani kwenye kuimba sasa.
Yeah. Kwenye kuimba mimi role model wangu ni wengi sana kwa sababu nikianza kwa zamani nampenda sana Marijani Rajabu, nampenda Banana Zorro, nampenda Zari Zorro, nampenda Mzee Jumbe.
Okay.
Ya hao nahisi ndo ma role model wangu sana.
Okay. Na tukienda sasa, unataka kuja kuwa kama nani mbele? Yaani malengo yako mbele, una focus ni kuwa nani mbele?
Malengo yangu mbele na focus niwe kama Aslay tu, lakini niwe Aslay mwingine kwamba nifanye kazi ambazo naweza kavuka nje ya mipaka ya nchi yangu na nitengeneze connection kubwa, baadaye hata na mimi niwe na kituo, nisaidie wasanii, niwe na vitu vyangu vikubwa, niwe na kampuni yangu, kitu kama hiko.
Unaliongeleaje soko la kimataifa?
Naliongelea vizuri na nalitamani. Yeah, kama hiyo.
Yeah, na umejipangaje sasa kulifikia soko la kimataifa? Kwa sababu tunaona nyimbo nyingi zipo hapa East Africa.
Yeah.
Tunataka tuone sasa wasanii wetu wakienda boda, wakienda mbali zaidi.
Tayari wasanii baadhi ya wasanii tayari ushaona kama wamevuka. Kwa hiyo ya ndo nakuja huko, nakuja kwenye mada.
Namuongelea Aslay.
Baadhi ya wasanii tumeona wamevuka na sisi tunapata hasira kuna wasanii wenzetu wanapita. Inabidi na sisi tukaze mpaka tufike ile level waliofika wenzetu. Kwa hiyo tunaanza taratibu taratibu, hatuwezi kurupuka tu juu ukajikuta tupo kwenye kimataifa. Kwa hiyo mdogo mdogo nafikiri nitafika tu.
Aslay, vipi bajeti yako ya kuvaa sasa mavazi?
Yeah.
Umeshatuambia unajidesign mwenyewe. Tunataka kujua sasa kujidesign kwenyewe kuna kugharimu shilingi ngapi, labda kwa wiki au unavaa wewe kwa mwezi, tuambie.
Amna, mimi kwanza siwezi nikaongopa eti kwamba eti natumia kiasi fulani kila mwezi kwa sababu ya kuvaa. Huo ni uongo.
Yeah.
Mimi mtu tu wa kawaida, nikipata hela sometimes nikiona nguo nimeipenda nanunua. Kwa hiyo sijui eti siwezi nikanunua nguo nikaandika leo nimetumia 20,000, leo nimetumia 5,000, hapana. Ya, kwa hiyo sijuagi bajeti yangu mimi ya kila mwezi kuvaa.
Okay. Unafanya shopping mara ngapi labda kwa mwezi au
Nakwambia hivi, yani naweza nikafanya hata mara 100 nikiwezekana, lakini sijuagi nafanya lini na lini na lini.
hujawahi kukaa na kucalculate?
Sijawahi hata siku moja kukaa eti leo nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi.
Okay. Aslay, tunaona umetoka huko, ulikuwa na management mbili sasa, ya mkubwa nawe na inayo kumanage wewe.
Yeah.
Vipi, kuna utofauti gani kati ya hizo management mbili?
Hamna utofauti sababu kikubwa ni kazi nzuri tu. Kama kazi ni nzuri, nafikiri mashabiki wataipenda na management itaendelea kusupport. Kwa hiyo kama kazi yako mbovu, hata ukiwa na management gani ambayo ya maana, lazima ifeli. Kwa hiyo kikubwa kazi nzuri, chakula kizuri, mashabiki wale.
Tulikuwa tunamuona Aslay wa Yamoto Band alikuwa akienda kufanya kazi mbali, akienda kufanya kazi border, yani abroad, nje ya nchi, kwa mfano Marekani, South Africa. Unasema umeanza Aslay kama anaanza upya. Huyu Aslay anayeanza upya sasa amejipangaje kurudi tena kwenye Aslay wa zamani na management yake imejipangaje?
Ndio maana nikasema naanza upya kwa sababu Aslay wa zamani sio Aslay, ilikuwa ni ya moto, yani ndani ya moto.
Yeah.
Kwa ukimzungumzia unazungumzia Mbosso, Enoch Beka na mimi mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni ya moto. Ndio maana nasema naanza upya kwamba na mimi natamani sasa kama Aslay nabeba begi naenda zangu Marekani kufanya show mimi kama mimi.
Mmejipangaje hapo sasa?
Ya, ndio maana nakwambia kazi nzuri tu. Ukifanya kitu kizuri mashabiki wakipenda utaitwa sehemu yoyote.
Okay.
Yeah.
Aslay, tunaona sasa, I mean, sasa tunaingia kwenye maswali yale ya kizushizushi ya chini ya carpet, yale ya umbea umbea. Sasa nimeona kama kuna katatu hapo. Kwa hiyo nataka kujua tattoo imeandikwaje?
Moza, jina mamangu.
Moza. Ah, kwa ni jina mamako.
Yeah. Yeah.
Moza. Nini kilikufanya ukaandika ukachora tattoo ya jina mamako?
Naweza kusema nikiangalia tu najua kabisa na mama. Hii ina maana mbili kwa Moza mamangu, Moza mwanangu. Kwa hiyo nikiangalia najua na mama na mtoto. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ah, kwa hiyo una mtoto naye umeita jina la mamako.
Yeah.
Ah, una watoto wangapi au ndo mtoto?
Na watu wawili.
Una watoto wawili. Moza na nani?
Moza na Naji.
Ah, wote kwa mama mmoja au?
So mama mmoja.
Kwa mama ni mama tofauti.
Mama tofauti, nabadilisha rangi.
Ah, sawa. Okay, umeoa au umeoa wote?
Kweli masuala ya kizushi.
Nijibu maswali yangu.
Sijaoa, mimi sijaoa.
Ah, kwa hiyo Moza anakaa kwa mama yake na Nadia anakaa kwa mama yake.
Yeah. Yeah.
Ah, unaiangaliaje sasa familia yako? Unataka watoto wako wawe nani baadaye?
Mi kwa upande wangu mimi nataka wanangu wawe tofauti na mimi nilivyokuwa baba yao, lakini sijui mbele itakuwaje. Mimi nataka wanangu wasome waje kunisaidia, wawe na kazi nzuri tofauti na kazi ambayo naifanya mimi. Lakini kama ikitokea wanangu wakawa na kipaji cha kuimba au wanafanya kitu chochote, na ruksa kufanya, mradi kiwe kizuri kwenye maisha yao.
Sasa tunaona watoto wanakaa tofauti vipi sasa? Una plan nini kwa maisha ya baadaye? Una plan ya kuja kuoa mke mwingine tofauti na hao mama wawili?
Hiyo siri yangu kusema kweli.
Okay.
Yeah.
Ah, sasa nataka kujua una plan ya kuja kuishi na watoto wako au
Lazima kila mtu, mimi mwenyewe nina plan, hata wewe baadaye ukizaa lazima uwe na plan ya ndio hivyo, na mimi nina plan ya kuishi na wanangu.
nakuuliza wewe sasa.
Jamani, masuala ya kizushi haya.
Una plan ya kuja kuishi na wanako baadaye?
Yeah.
Okay, sawa. Sasa ninaenda tena kwenye swali jingine la kizushi kidogo. Tunaona watu wanavaa na kudress tofauti. Yaani ukishakuwa msanii una dress tofauti, unakuwa tofauti. Tunaona mwingine ananyoa, mwingine anakuja na suka, tunaona mwingine anakuja na Aslay wa zamani hakuwa na hii style ya nywele. Vipi?
Nimekuwa nayo hii. Yaani kilikuwa kiduku cha kawaida kimepanda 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 kimekuja mduku huu.
Ah, Aslay.
Kweli nakwambia.
Okay, fine. Na una plan kuwa nani baadaye? Maana tuna leo kiduku kimepanda kimepanda kimepanda, unataka kujitengeneza kuwa kama nani?
Yaani kujitengeneza hivi kwenye nywele au yaani kwenye nywele au
Ah, muonekano wako kwa sababu maisha yanabadilika, si ndio hivyo?
nataka ni baada niwe na muonekano wa kibaba baba tu basi, nifuge mindevu, unajua kitu kama hicho.
Okay, that's good.
Yeah.
That's good. Sawa.
Yeah.
Ndugu mtazamaji wangu, kama ulivyomuona Aslay alivyojieleza mwenyewe, nadhani utakuwa umemuelewa vizuri. Tungependa sasa atuambie jambo la mwisho. Unataka kuambia nini watazamaji wako?
Kikubwa mashabiki zangu, ndugu zangu, naomba kwanza tuombeane kwa Mungu tufanye kitu kizuri, kwa sababu mimi nawaombea nyinyi muendelee kunipenda mimi na nyinyi mniombee muendelee ni mimi nitoe kazi nzuri, mradi muendelee kunipenda. Kikubwa naomba support, kazi nzuri zinakuja kutoka kwa Aslay. Kwa hiyo watu wajipange, kuna kazi kibao zinakuja.
Naomba nisaidie kushare. Naomba nisaidie kushare. Hiyo ndo game ya sasa, game ya Instagram ama Facebook pia na Twitter. Less writing rhymes, more taking pictures. Funny ndo game watu wanayofanya hivi sasa. Game ya artworks and captions kwenye mitandao. Promo mwezi mzima, song wanaiachia mwezi ujao. Mwezi mzima mambo nisaidie kushare baba lao. Mpaka naona noma sone naletea madharau. Na ukizingatia kwamba sharing is caring, if post imetulia hitaji kwamba mimi nitashare it. Wengine wanafeli, wanaomba niwasaidie kushare bila ta salamu. Really? Watu watakasikize track kwa redio, tuna share tu mapics, kumbe track yenyewe.
Karibu tena ndugu mtazamaji wa Swagg Intown katika segmenti yako nyingine ya Switch. Na leo utatembelea moja kati ya maduka makubwa hapa mjini ili kupata kujua fashion zinazo trend na kuswitch. Twende moja kwa moja tukapate kuona ni fashion zipi zinazo switch na kutrend. Kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji, kama leo tutakuwa katika duka la, na kama mnavyoona duka limejaa, duka limeswitch, duka lina fashion na swag za kila aina. Sasa leo tutazungumza na wahusika wa hili duka tupate kujua ni fashion gani zinaendelea, ni pamba gani zinaendelea, tupate kumuona mhusika na apate kutuambia nini kina switch na nini kinaendelea. Kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji, leo tutakutana na mkaka ambaye ni mhusika wa hili duka, anaitwa Abu. Abu, mambo?
Poa, kwema.
Kwema. Abu, tuambie ni fashion gani zina trend sasa na ni watu aina gani wananunua nguo katika duka lako?
Hapa kuna design za track full hizi, kuna aina za Adidas na Puma full.
Okay.
Hizo Zote zinapatikana kwenye maduka yetu.
Okay, naona umeshine, uko poa.
Asante.
Ni hapa hapa au ulienda ukanyapia nyapia?
Hapa hapa.
Okay, ni watu aina gani wanakuja kununua nguo katika duka lako sasa?
Hapa sisi tunadili na mavazi ya watu aina zote. Yanapatikana hapa.
Wazee, vijana.
Watoto.
Kwa hiyo nikimleta mtoto wangu wa miaka 2 hapa anavaa.
Anavaa na anapendeza kabisa.
Okay. Vipi kuhusiana na mastaa? Mastaa huwa wanakuja hapa Hussein Pamba Kali kuchukua nguo?
Wanakujaga mmoja mmoja, lakini sisi hatuangaliagi mastaa, yani watu design zote tu wanakujaga kufanya shopping.
Sasa naomba uambie watazamaji ni fashion gani ambazo zina trend, ni nguo, ni kofia, ni viatu, yani vitu ambavyo sasa vina trend sana na watu wanapenda kuvaa sana na kununua sana kwa kipindi hiki.
Kwa sasa hivi tunadili sana na hizi track hizi za Puma full.
Okay.
Ndo zipo kwenye chart sana naona.
Hizo ni kwa wadada na kwa wakaka.
Mix wote wanavaa.
Okay, kwa mfano mtu akija hapa akataka track ni general, kwa yani kwa mdada anaweza kavaa, kwa mkaka anaweza kavaa.
Kwa mkaka pia anavaa.
Okay, vipi kuhusiana na jeans labda au kwa sababu ya track zimekuja, jeans zimeshuka soko?
Hapana, jeans hizi tuna promotion yetu, maduka yetu tunauza kwa bei 12,000.
Wow. Alafu speaking of promotion, na kuna watu wengi sana huwa wanaogopa kuja maduka makubwa, ukisikia duka ili kubwa, watu wanaona mimi siwezi kwenda kununua duka, labda duka inaweza ikawa bei ghali zaidi. Unawaambia nini watazamaji kuhusiana na hiyo swala?
Hamna, wasiogope, hivi vioo tu, watu wengi hujua wanatishika kwa vioo hivi, lakini bei za kawaida tu, yani unajipatia kitu kizuri kabisa.
Lakini sema tu quality hapa haiwezi kulingana na quality ya sehemu nyingine yoyote.
Huwezi ndio.
Okay, fine. Okay, ndugu mtazamaji, tukaangalie nyimbo tatu kali ambazo Abu amezichagua, alafu tukirudi tutamalizia.
What's up? Making money was the plan, And we go get on pa Jagaban. Girl, I always hold you down. Anytime that you feeling down, Mama say, girl, make you settle down. Tell her say, I don't get you down. With a smile, make you know the frown. Say no one can pull you down. So me sing, say, win, win, win. Win, win, win. We go the win, win, win. If they don't like, now them no. Win, win, win. Win, win, win. Win, win, win. If they don't like, now them no. That's why I love you, my baby. I love you, my baby. Love you, my baby. I love you, Dayo. I love you, my baby. Love you, my baby. I love you, my baby. I love you, Dayo.
I said platinum. Chibudi, chibude. Doka na Johnny Taga bebe. Utamtam, shoinaga doze. Babu Juma shapa mtembeze. Zaga zigi zigi. Mtoto na mabigi bigi. Kitandani ni kwichi kwichi. Asa tukijigijigi. Oh, no, she dey make me losing control, control. The way she wants the west, killing me slow. Oh, ginger, ananichanganya ginger. Oh, ginger.
Sina jambo, sina jambo, sina jambo. Ona wanangu toka sina jambo, sina jambo, sina jambo. Mentally nimekuwa mtasi ogekali Bob Marley NDY mkali nimechoka rif tupia juu ya dari zilimbuka lif isingekuwa ndoto bila kushare na dina nangu wote wanaokea tanchi na ngumi mtu tatu kakumi taji ubavuni mchezo rough kawe kuni sisi kwa sisi no captain watoto fisi toka sina vyangu na nangu si tuko pisi siwezi kata wanangu kwa kuhofia polisi mia mada dem silence maana tuko bichi wanangu si madangwe watu wababe dili za mazabe tukakabe kwa nini nisirape tupate shangwe nikipata mani tukamange.
Sina jambo, sina jambo, sina jambo, sina jambo, sina jambo, sina jambo. Una wauni toka sina jambo, sina jambo, sina jambo. Una wanangu toka sina jambo, sina jambo, sina jambo. Natoka swas, natoka chimbo haswa, mtoto nyewe watapso, kwani tufuge paka? Watu wabaya alafu wadudu hiyo kapafona, ukiona mchizi sio kichaa ujue kashapona. Ona wanangu wakokona, walisemba la dona, vitu fana na choma ati si hatunaga mbwembwe, flagi la kiswazi la bolete zengwe, kwani si hatunaga wengi, shika hela nyingi ndo tuone changes. Mina deal na wanangwe na kesha na wanangwe, hata kama sina vyangu siwezi leta za kipambe. Wanangu si magangwe, watu wababe, dili za mazabe tukakabe, kwa nini nisirape tupate shangwe, nikipata money tukamande. Sina jambo, sina jambo, sina jambo.
They call me Kababa, yeah. Come on, nigga. Come on, zingo, nigga. Come on, zingo, nigga. Come on, zingo, nigga. Kababa, yeah. They call me Kababa, yeah. Kababa, yeah. They call me Kababa, yeah. Come on, zingo, nigga. Come on, zingo, nigga. Come on, zingo, nigga. Come on, zingo, nigga. Kababa, yeah. They call me Kababa, yeah. Kababa, yeah. They call me Kababa, yeah. Come on, zingo, nigga. Come on, zingo, nigga. Come on, zingo, nigga. Come on, zingo, nigga. Nazisimamisha dede, ay, wakipozi mina play, ay, spidi kama kwenye plane, ay, kwenye pesa si delay, ay, unstoppable nigga na henya maniga ni kweke mambo okay, ay, pali pazuri ni stay, ay, michongo some pay pay, ay, ubongo wangu heavyweight, ay, kwenye ramani sipotei, ay, kile usichoweza push, ay, ndo nakipushi every day, ay, bad man on the way, ay, na wabana kila day, ay, lazima vijiji na miji yote chini biz on air, ay, ay, navozi switch swaga, nigga nadhani rahisi, wanabaki wakidisi, lakini bado naona pisi, nachokifanya wafanyi dem, ndo nawaficha kichizi, wanabaki wakiplizi, slow down busy easy, ay. Kababa, yeah. They call me Kababa, yeah. Kababa, yeah. They call me Kababa, yeah. Come on, zingo, nigga. Come on, zingo, nigga. Come on, zingo, nigga. Come on, zingo, nigga. Kababa, yeah. They call me Kababa, yeah. Kababa, yeah. They call me Kababa, yeah. Come on, zingo, nigga. Come on, zingo, nigga. Come on, zingo, nigga. Come on, zingo, nigga. Nazidi sakanya jala, madafu na hizo dala, na waficha kila mara, solo kadiblo dibala, na penya kila pahala, mchezoni natawala, na tena niko imara, kona zote mikinara, eh. Na haso paka nine, michakato ikaebye, nazidi sukuma mawe, michakato ikaebye, na haso paka nine, michakato ikaebye, nazidi sukuma mawe, michakato ikaebye. Kababa, yeah. They call me Kababa, yeah. Kababa, yeah. They call me Kababa, yeah. Come on, zingo, nigga. Come on, zingo, nigga. Come on, zingo, nigga. Come on.
Tumetoka kuangalia nyimbo zetu tatu kali ambazo Abu amezichagua, na mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine kijacho kikali.